Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili Tanzania kwa mara nyingine imeshuhudia kuwasili kwa ndege aina ya Airbus ya pili yenye A222-300 na kuifanya sasa shirika la ndege hapa nchini ATCL kwa na jumla ya ndege sita, tatu zikiwa ni Bombardier mpya tukiwa tunazungumzia, lakini zimekuja Airbus mbili nazo mpya, hali kadhalika pia kuna Dreamliner mpya. Hizi ndizo ambazo zinafanya taswira ya shirika la ndege nchini ATCL kuwa ni ya tofauti na ya kipekee na kuwafanya Watanzania sasa kuanza kutembea kifua mbele. Tutaangazia hili, ujio wake, mikakati na kuhakikisha kwamba je, ATCL hii itakuwa madhubuti kama ambavyo Rais ameendelea kutoa rai kwa uongozi ili kufikia ATCL ambayo itajiendesha kibiashara. Na kualika naitwa Nurdin Selemani. Kuangazia haya tumemwalika mkurugenzi mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi. Karibu sana mkurugenzi.
Asante.
Kwema.
Asante sana.
Pole sana kwa majukumu.
Asante mheshimiwa.
Lakini pia kando yake tunaye mchambuzi wa masuala ya uchumi na mambo mazima biashara, Dr. Bravious Kahyoza. Karibu sana Kayoza.
Asante sana Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza nikupe hongera sana mkurugenzi, umerejea Ijumaa na ndege ya pili aina ya Airbus. Wakati uliporejea kwanza iliwahi tofauti na matarajio, wakati tunaangalia pale sherehe zinaendelea endelea, ghafla tunaona chombo hewani kinakuja, kwa mambo mengine yakasitishwa, na ukapata pia nafasi ya kuelezea mawili matatu pale mbele ya rais. Rais wakati anaongea kwenye hotuba yake akasema anataka kuona shirika likienda kibiashara. Mlibebaje hiyo na mikakati ni ipi kufikia hapo ambako rais anatamani kuona?
Asante sana. Nafikiri tuseme kwanza nini matarajio ya serikali kuwa na shirika lake, sio shirika tu la biashara la ndege, lakini kuwa na shirika ambalo litakuwepo na litafanya kazi kibiashara kama Mheshimiwa Rais alivyosema, sio jana alilolisema. Hiyo ilikuwa ni vision yake kwamba nataka nifufue shirika la ndege la Tanzania lenye umiliki wa serikali linalofanya biashara. Kwa hiyo mambo mawili hapa nafikiri ndio muhimu tuyaangalie: umiliki wa serikali, lakini kufanya biashara. Kwa hiyo sasa na Azam inamiliki lakini ina malengo yake. Air Tanzania inamiliki lakini inafanya biashara. Kwa hiyo Air Tanzania ni kampuni ya biashara inayofanya biashara ya usafiri wa anga. Hicho ndio muhimu na hilo ndio limeeleweka. Na kiukweli nilikuwa nazungumza na dokta hapa kwamba sijafanya mimi kazi sehemu nyingine, nimezaliwa katika usafiri wa anga mpaka leo, natoka university naingia usafiri wa anga. Kwa hiyo nina historia pia ya mashirika yalikuwaje, mashirika hasa yaliyokuwa yana umiliki wa serikali. Hayakuwa mashirika ya kibiashara, yalikuwa ni mashirika ya kutoa huduma. Kwa hiyo utaona kila nchi ilikuwa inashiriki. Swaziland ilikuwa ina shirika, Lesotho, mliozaliwa kidogo kidogo, labda wa umri wangu mtakumbuka ujana wetu tulikuwa tunaziona Air Swazi, Air Lesotho, zote zilikuwa zinakuja, lakini ukweli hayakuangalia kwamba
Nafanya biashara,
yafanye biashara yapate faida. Ilikuwa ni kama alama ya nchi zaidi kwamba tuna shirika la ndege, na hawakuangalia katika vitabu vinasemaje, tumepata hasara au tumepata faida.
huduma.
Nafikiri hilo limeendelea pia ikawa tunasema hangover ya baada hata ya mabadiliko katika uendeshaji wa serikali nyingi duniani, kwamba sasa baadhi ya huduma ziwe biashara na zijiendeshe zenyewe. Unaona? Kwa hiyo zifuate kwa kweli misingi, nidhamu ya biashara na zionyeshe kweli zimefanya biashara. Mashirika mengi yalikutwa hayakujitayarisha kwa hiyo, ikiweko ya Tanzania. Tumeona tu kwamba kwa kweli ilikuwa inasuasua, inafanya nini, haikutayarishwa kuingia kwenye mashindano ya kibiashara mpaka awamu ya tano inasema sasa tunataka nyinyi tuwape, lakini toka mwanzo nafikiri hilo ni lengo la mheshimiwa kwamba nawapa uwezo mimi kama mmiliki, lakini nyinyi fanyeni biashara na tupate hicho tunachokitegemea sisi. Kwa hiyo sisi tumelichukulia kwamba ni kitu ambacho Mheshimiwa Rais anarudia Kumbusha kitu alichotuambia toka mwanzo.
Mnaingia katika haya ambayo mnayo kichwani ya kibiashara, lakini kipindi ambacho inaonekana sasa kama ATCL inabaki mwenyewe hivi na mbavu, wakiwa na ndege mpya za kisasa ambazo zinaweza kwenda hata mbali zaidi ya mipaka ya Tanzania. Kukosa kwenu ushindani wa nguvu nao mmeuona kama faida ama hasara?
Unaposema ushindani wa nguvu, unajua soko la Tanzania ni watu kutokulielewa. Soko la Tanzania, unapozungumzia soko la anga hasa, limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna zile tunazosema airline ambao ni operator, scheduled operator wakubwa wale ambao hasa tulikuwa tukizungumza tunalifaa kwa Air Tanzania kwa sasa hivi, labda tuseme kwa miaka miwili au mwaka uliopita Fastjet na Precision, lakini wako watu wa huduma wadogo wadogo na Coastal, kuna Zaniair, kuna Auric, Lakini kuna taya ya chini General Aviation, watu wao hawazungumzi sana hizi ndege ndogo ndogo zinazopaki Terminal 1 pale.
Okay.
Na mimi juzi wakati nikitoa taarifa nilisema hiki ni chombo muhimu sana, ni washindani muhimu sana, au ni wawezeshaji muhimu sana katika soko letu. Na tuna bahati, sio nchi nyingi zinakuwa na general aviation iliyo kubwa kama hivi. Sisi ni kutokana na ile hali halisi ya nchi yetu, utalii na nini, ndio unaikuta iko hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kwa kweli kama kwamba tumeachwa peke yetu. Ni mabadiliko tu katika soko yanaweza yakatokea. Na hayo mabadiliko katika soko yanakupa nini? Kweli mara nyingi unasema kwamba hivi monopoly inakupa wewe uwezo wa kufanya unavyotaka. Lakini hatuna monopoly sisi, tuna Precision hapo pembeni. Na tunashindana naye. Hatuna monopoly kwa sababu tuna ushindani mwingine. Ukiwakatisha tamaa hawa watu ulionao leo watapanda mabasi. Is that a monopoly? It's not a monopoly. Mimi sijaiona kama monopoly. Naona tu kama ni mabadiliko katika soko. Ni yatatokea tu. Tulikuwepo sisi tukatoka, akabakia mheshimiwa Fastjet au Precision peke yake, akaja Fastjet wakashindana shindana, ikaonekana kama Fastjet anakuwa na uwezo kuliko basi ni ule utaalamu wa kushindana katika soko. Inafika sehemu unaonekana umeshindwa, unatoka. Kwa hiyo mimi siwezi nikajiita kwamba napata monopoly. Nasema inawezekana kwamba labda nimeshindana vizuri, huyu mwenzangu akamshinda, sijui hayo watasema Watanzania, lakini bado kwangu mimi focus inabaki pale pale kwamba abiria niliye naye ana uchaguzi. Anaweza akaenda Precision, anaweza akapanda basi, anaweza akapanda train. Kwa mimi focus yangu inabaki pale pale bado kwamba bado nashindana na mtu, bado nashindana naye.
Kwa hiyo katika akili ya kawaida tu uongozi wa ATCL bado unasema hatubweteki, tupo, lakini bado tuna washindani kadhaa kuhakikisha kwamba huyu abiria tumfanye afurahie huduma zetu.
Na ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Bado ana uchaguzi huyu mtu.
Okay. Bravious, umemsikia mkurugenzi mkuu. Kibiashara sasa, katika hatua kama hizi, tunapokuwa katika hatua hii, nini ambayo ni faida na nini hasara katika uendeshaji sawa mashirika, ikiwa katika muonekano namna hii na fikra ambazo mkurugenzi anatuambia?
Asante. Nafikiri mara nyingi tukitaka kuangalia wapi tunakwenda ni muhimu sana kuangalia tulikotoka na mazingira yanayotokea ili kujua masuala haya. Kwa swali lako ni linahusu hasa biashara. Nafikiri kwenye biashara kuna uwekezaji ambao umeanza kuzungumza kama swali lako. Kuna uwekezaji mkubwa katika shirika la ndege. Nadhani hili lingekuwa ni swala muhimu kutuambia wapi huko tunakokwenda. Kwa maoni yangu nadhani itakuwa ni swala la kuchakata vizuri mikakati kama alivyojaribu kusema na kuweza kushindana kupata matokeo. Lakini tukubaliane kwamba ni muhimu hivi sasa kufanya uwekezaji wa aina hii. Ni sehemu kubwa sana ambayo nafikiri kwa upande wa umma inapaswa kwenda. Na sehemu ya pili, uwekezaji huu utakuwa na maana gani hasa kwa watu wanaoangalia? Na kumekuwepo na hoja nyingi ambazo wakati mwingi sio sahihi sana. Sasa la kwanza la kiuwekezaji. Nurdin, mkurugenzi anafahamu vizuri zaidi hapa. Kwenye miaka ya 70 walikuwepo watu milioni 5 hivi barani Afrika wanasafiri kwa usafiri wa anga. Leo unazungumza bara Afrika ambalo takriban watu milioni 120 mpaka 130 wanatumia usafiri wa anga. Maana yake ni kwamba kama utachukua uwekezaji kwenye usafiri wa anga kama eneo la kimkakati la kiuchumi, Utapaswa kuangalia sehemu yako ikoje katika ushindani huo. Kama hauna ndege, kama hauna uwekezaji katika usafiri huo, na ni muhimu zaidi, nadhani mkurugenzi alisema vizuri zaidi. Kiuchumi na kibiashara ipo utofauti mkubwa sana kati ya usafiri wa anga na ndege au viwanja vya ndege. Kwa utahitaji swala la kisera kuviweza kuviharmonize. Kwa unahitaji kwa kweli uwekezaji wa aina hiyo. Lakini la pili ambalo ni muhimu ni wapi tunaelekea. Tanzania tumekuwa tukisema mara nyingi kwamba tuna vivutio vingi, kwa mfano vya watalii, tuna rasilimali nyingi za aina hiyo, lakini utafahamu kwamba eneo mojawapo ni la kuwa na uwezo mkubwa wa usafiri wa anga kama huu, na amezungumza juu ya usafiri wa anga wa taifa, na nitalisema kidogo. Kwa hiyo kama unasema vile, bila shaka utapaswa kuangalia. Kwa mfano tumezungumza sana habari ya utalii, sitaikwepa, ingawa nitazungumza kidogo pia kwenye kilimo na sehemu zingine. Asilimia 62 ya watu wanaosafiri duniani kwa maana ya utalii wanakwenda kwa ajili ya leisure. Na watu hawa kati ya asilimia 58 mpaka 60 wanatumia usafiri wa anga. Kama Tanzania tunavyo vivutio vya aina hiyo, tunasema wa pili ama watatu duniani, ni vipi tunaweza kutap hizo, tunaweza kupata hizo faida zilizotokana na hilo kama hauna shirika la ndege la taifa ambalo lina uwezo mkubwa? Kwa utajua kwamba kutakuwepo na changamoto kubwa ama utapoteza fursa hilo. La tatu ni tunakoelekea. Na napenda kusema hili kwa sababu equation ya uchumi wa nchi unapaswa kuiweka kwa factor in kwenye uchumi wa bara Afrika unakwendaje. Huko ndiko tunapaswa tunaangalia. Kati ya sasa, anafahamu vizuri zaidi kuliko mimi, Yato anatuambia kati ya sasa na mwaka 2036 sekta ya usafiri wa anga itazalisha ajira takriban milioni 100. Shughuli zinazohusiana na usafiri wa anga zitachangia takriban shilingi trilioni 6.6. Kati ya sasa mwaka 36 ni 2036 ni muda mfupi sana. Kwa watu wanaofikiria uchumi kimkakati, wote wanaofikiria uchumi kimkakati lazima watafute njia nzuri zaidi ya kuwekeza vizuri katika usafiri wa anga. Na hiki ndicho kinachotokea hivi sasa, kwa sababu mwishoni tutataka kuangalia ni kwa kiwango gani tumeongeza ajira, lakini kwa kiwango gani tumeweza kuongeza uzalishaji. Eneo jingine la mwisho kwa sasa, sio mwisho kwa umuhimu, ni jinsi gani kwa mfano unapokuwa na usafiri wa aina hii, biashara ya ndege na matokeo kwa watu. Sasa hapa kuna vitu viwili Nurdin, kidogo niviseme. Kuna uchumi wa biashara ya usafiri wa anga na kuna biashara ya usafiri wa anga. Mkurugenzi na timu yake wanaweza wakawa wanahusika sana na biashara ya usafiri wa anga. Kwa hiyo isije ikatokea katika pointi yoyote wakalaumiwa kwa sababu sehemu ya uchumi wa usafiri wa anga si sehemu yao. Lakini wanahitaji nguvu ya pili ya uchumi wa usafiri wa anga iunganishwe na biashara. Kwa jibu swali lako, jambo moja kubwa sana muhimu ambalo wao watafanya sehemu ya kibiashara kuhakikisha kwamba shirika hilo linakwenda wanafanya vizuri zaidi, lakini swala la uchumi wa usafiri huo ili kuweza kuwa na matokeo kwa shirika lenyewe, lakini kwa uchumi wa nchi na kwa mtu mmoja mmoja ni muhimu. Na yapo maeneo mahususi. Baadaye tutazungumza tuone ni jinsi gani kwa mfano shirika kama hili linaweza kusaidia sekta ya kilimo katika nchi yetu. Watu wamekuwa wakisema sana, watu wanazungumza tu utalii, sisi labda haituhusu, lakini inakuhusu moja kwa moja. Swala la biashara inakuhusu moja kwa moja. Kwa nadhani haya ni maeneo muhimu kwenda mbele kwenye sekta yetu ya usafiri wa anga.
Dokta, mhandisi, umemsikia dokta namna ambavyo ameweza kutupa hiyo picha ya tuliko toka, tulipo na huko ambako tunatakiwa kwenda kulenga hiyo 2036, lakini pia ukuaji wa sekta yenyewe ya anga na namna ambavyo inasaidia katika chumi za mataifa mbalimbali. Kwenu hili mnalibeba kwa mikakati ipi?
Ya, asante sana. Nafikiri tuangalie kwanza kama alivyosema kwamba kuna uchumi wa usafiri wa anga, kuna biashara ya usafiri wa anga. Na nafikiri atalieleza vizuri, naona anakoelekea. Linawezekana hilo la uchumi wa usafiri wa anga likawa ni kubwa zaidi. Ukazungumzia huu usafiri wa anga kama uwezeshaji wa uchumi, kama uwezeshaji tu, sio kama biashara, kama mwezeshaji wa uchumi. Nawezekana asizungumzie hata faida, akazungumzia kwamba hili kama uwezeshaji ni nini kinaingia pale, lakini kama biashara ya anga, kama biashara ya usafiri wa anga, hilo ndilo mheshimiwa alikuwa anazungumzia kwamba mnatakiwa mfanye faida au mnatakiwa muwepo.
Sasa swala la faida mimi linakuja katika aina nyingine ili niweze kujibu swala lako vizuri. Kuna biashara ambayo tunaweza tukaionyesha kwamba haikufanya faida lakini imefanya vizuri kabisa kabisa. Kuna biashara tunaweza tukasema haikufanya faida kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo hakukuwa na nidhamu za kufanya biashara. Na kiukweli mashirika mengi yalikufa kwa hilo. Unaona, yote. Kuna mashirika mazuri sana yalianzishwa Afrika hapa, kama kuna Air Africa, sijui labda dokta alilisoma. Lilikuwa lina ndege za kisasa kabisa. Lilikusanya wataalamu wazuri kabisa kutoka Afrika. Lakini lilikosa, lilikuwa ni watu wa West Africa huko. Lilikosa ule uhalisia wa kufanya biashara ya anga kama anavyotueleza dokta. Likafa. Sasa Air Tanzania imepitia pia vipindi vingi tu. Mimi sijui labda mchambuzi atalieleza vizuri zaidi kiutaalamu, lakini kuna wakati kuwa yalijitokeza hayo kwamba tulikosa nidhamu ya kufanya biashara ndani ya shirika na nje ya shirika, mmiliki na huyu anifanya biashara mwenyewe. Unaona? Sasa kwa sasa hivi tunasema kwamba lazima tulipe shirika mtazamo wa kibiashara, kuwe na nidhamu ya kibiashara. Amezungumza biashara ina formula yake.
Yeah.
Kwamba 2 kujumlisha 2 ni 5, ni 4. Huwezi ukaipeleka vingine. Unaona? Tunaangaliaje uwekezaji wetu? Tunapangaje, tunautumiaje huo uwekezaji kutupa tija? Wanasema kwamba product au product na nini bidhaa inayotolewa na nani na biashara ya anga ni viti vilivyomo ndani ya ndege na uwezo wako wa mzigo, ni cargo and seats.
Bidhaa.
No. Sasa hivyo unavitumiaje kuhakikisha kwamba hicho kiti chako kinakupa value? Unakitumiaje kuhakikisha hiyo sehemu yako ya mzigo inakupa value? Kwa sababu kwamba ni kiasi gani umewekeza na kiasi gani umepata, ni hesabu rahisi sana, ndio itakuonyesha unaenda wapi. Kwa hiyo kama umewekeza kiasi fulani na ukajumlisha kiasi fulani ambao ni uzembe, ukaja ukapata tu kiasi ambacho unatakiwa upate, ile ya uzembe itaonyesha kama kwamba imekuonyesha wewe kutokuelekea katika biashara. Nimetumia lugha rahisi sana ya kibiashara. Huo uzembe inaweza kuwa ni hiyo maamuzi labda ya kisiasa katika kupanga njia zako, matumizi mabaya katika kuiwezesha hizo safari zako, yani ni ya juu sana yasiyo na uhalisia, manunuzi, unaona, ufujaji wa mapato, uajiri usioendana na wewe, kitu ambacho. Kwa hiyo ni vile vitu vyote ambavyo unasema kwamba mimi naweka hiki ili nipate hiki. Sasa unachoweka kweli kinakuletea? Kuna mengine inaelezeka kwamba pamoja na kwamba sikupata hiki nilichotegemea, kina maelezo yake na yanakubalika. Yanakubalika kisayansi au kiuchumi, kwa nani, kwa sheria ya uchumi yanakubalika. Lakini sio kwamba ambao unasema kwamba hapana, hili hukutakiwa kufanya. Naona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi tu kwamba ni Air Tanzania sasa hivi tunaosema ni kwamba Air Tanzania ambayo inafanya biashara kwa misingi ya kibiashara. Tunaajiri watu ambao kweli wanafanya kazi na kuzalisha hicho wanachotaka kuzalisha. Sio tunaajiri watu kwa sababu wanatakiwa wawepo ya Tanzania. Ndio maana tukajiwekea hata uwiano wa ndege kwa wafanyakazi uweje katika mpango wetu wa biashara. Ni wafanyakazi wangapi ambao wanaweza wakatuletea tija sisi? Ndege moja iwe na uwiano vipi? Gharama ya uzalishaji ya kiti kimoja iwe ipi? Na itaendaje na pungua mpaka sisi tutakaposema kwamba sasa ule uwekezaji unaanza kutuletea tija sasa. Ndio tumeingia kwenye huo mpango wetu wa biashara na kutueleza kabisa. Kwa hiyo msukumo wetu ni kusema shirika hili lifanye kazi kwa tija na kwa kanuni za biashara kama zinavyotakiwa.
Nikurudishe nyuma kidogo, hapo hapo kwenye biashara. Kuna baadhi ya moja ya shirika ambalo lilikuwepo lilikuwa likifanya safari katika njia ambazo nyie mnakwenda. Wengine wanasema kwamba kuna safari nyingine walikuwa wakienda kwa bei ya chini zaidi tofauti na nyie mnavyokwenda. Haya yote mmejifunza kupitia huko ili kuonyesha kwamba hata kama nyie mnakwenda kwa bei kubwa, lakini hawa abiria wajue sababu na misingi ya kufikia maamuzi ya kuwa na nauli kama hizo?
Unajua kuna tulivyoanza tumezungumzia kwamba ile ushindani, unapoingia kwenye ushindani unalenga nini? Kwa hiyo utakuwa na business model wako, utakuwa na mpango wa wewe unataka ushindane vipi. Kuna mwingine anaweza akasema bwana, wewe mimi nakupa kiti tu peke yake, utabeba mzigo wako, hutapata extra luggage, hutapata nini, na nitakudai kiasi hiki. Hiyo ndio bidhaa yake aliyokupa. Mimi nakwambia, mimi kwa kweli nitakupa bidhaa yangu iko hii, nitakuruhusu uwe labda na kilo 27 za bure au 30. Najua kwamba sisi ni naingiza na ile nini cultural dimension ya msafiri wa Kitanzania. Huyu ni msafiri wangu, lazima nimjue kwamba nitakupa soda at least. Pamoja na hili nitakupa hiki, nitakupa hiki, nitakupa hiki, nakupa kiasi hiki, nipe. Sasa mchaguzi mwenyewe ambaye ni msafiri ataamua kwamba mimi huyu ananipa 20, lakini ninapofika kwa kweli hela nilotumia sio 20.
Okay.
Unaona? Huyu ananipa ananiambia weka 50 na inakuwa 50 hiyo hiyo. Sasa wataalamu wataangalia, sio wataalamu, kila msafiri ataangalia. Hata mimi ningependa safiri kwa bei rahisi. Lakini uhalisia wa ule urahisi upo kweli? Kama mimi nasema kwamba nikichelewa tiketi yangu haipo, nimekufa. Unaona? Kama mimi nasema kwamba wewe bwana ukizidisha kilo moja tu basi unachanganyikiwa, utawezaje tena kuna nini? Kama mimi na unajua kuna vitu vingi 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 ambavyo nakwambia okay, hivi mimi natoa lakini nakupa bei rahisi. Mimi nakwambia, mwingine anakwambia mimi naweka hivi na nakupa bei hii. Sasa uchaguzi ni wako. Swala la bei kwa kweli ni la mtoa huduma mwenyewe. Na linaangalia vitu vingi. Unaona? Na ndio maana kukawa na hizo model, business model nyingi tu. Kuna mwingine anasema mimi ni low cost carrier. Ni mtoa huduma ambaye bidhaa yangu naitengeneza kwa bei ya chini sana. Sasa uasilia wake mtazungumza. Lakini kwa mimi nina hakika kwamba mpaka sasa hivi naweza nikajinasibu kwamba Air Tanzania kwa bei bado ni mkombozi. Na nikuingilie tu, tuna wataalamu wa uchumi hapa, aniambie sasa hivi what was the average cost ya ticket or price of the ticket kwa miaka mitatu iliyopita kabla ya Tanzania haijaja. Kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba, kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Achukue hiyo ya chini, sijui ilikuwa kama 76 na ya juu ilikuwa ni kiasi gani, afu aniambie average ilikuwaje. So sometimes it's a mind game. Unaona kwamba hapa chini labda ni tiketi 10 tu ndio zina bei rahisi. Ukija kuangalia tiketi nyingi ziko juu sana. Kwa hiyo hilo mimi nawachia wataalamu wakae watuambie kweli Air Tanzania tuna bei kubwa au kweli tumewakomboa Tanzania.
Kabla tujarudi, kabla tujaenda kwa Bravious, tuambie matarajia kuanza safari za nje. Tumeambiwa hivi karibuni mtakwenda Lusaka na Harare, lakini pia watu wanatarajia tuone kuna mnaenda Afrika kule mashariki ya mbali. Wakati ambako nyewe mnataka kufanya hii, majirani zetu hapa KQ walijaribu kule Marekani, lakini kipindi cha msimu wa baridi kikawakwamisha. Watarejea tena kwa safari hizo kuanzia Machi 30 mwaka huu 2019. Kuna somo lote mnalipata katika kuanza haya?
Yeah, unajua kila soko lina characteristic au lina tabia zake, na lazima uzijue hizo tabia.
Tabia.
Na watu wengi walituuliza kwa nini hamwanzi London? Kwa nini hamwanzi Marekani? Kwa nini hamwanzi Ujerumani? Badala yake sisi tukasema kuna masoko fulani very traditional kwa Tanzania, yana aina fulani hivi ya kupendeka kwa Tanzania. Soko la Afrika ya Kusini, soko la Zimbabwe, soko la Zambia. Hilo tumesema ni masoko ambayo sisi tunaona yako, yani ni soft, yana urahisi fulani kwetu kutokana na uchambuzi wetu tuliofanya.
Mazingira.
Soko la India lina aina fulani za kibiashara ambazo zinatufavor zaidi wa Tanzania. Sasa hivi kwa soko la India kutoka moja kwa moja Dar es Salaam kwenda India hakuna, ni soko linalotoka Dar es Salaam kupitia Addis kwenda India, Dar es Salaam kupitia Kigali kwenda India, Dar es Salaam kupitia Nairobi kwenda India, au Dar es Salaam kwenda Middle East ndio uende India.
Na kuna direct flight.
Yes. Na namba hazidanganyi, ziko nzuri. Unaona? Ziko nzuri. Uzuri tunazo namba sisi. Tunafanya kazi na namba. Tukaangalia soko la China. Liko rahisi pia kuingilika. Sio tu rahisi, ni soko ambalo linakuwa kwa haraka sana. Ukiangalia idadi ya Watanzania wanaokwenda, sio wa China tena, mimi sisemi wa China, Watanzania wanaokwenda China.
Watanzania
Lakini angalia sana upande wa pili wa Tanzania, yes.
wanaokuja huko
Kwa hiyo tukasema hebu tukue organically, tukue yani
kiuhalisia.
kiuhalisia. Tusije tu tukakimbia tumenunua ndege basi tuanze Marekani, tuanze wapi, tuanze wapi. Hapana. Hebu tukue kiuhalisia, muda wa kufika kwenda Marekani utakapofika uende. Kwa hiyo hayo masoko ambayo umeyataja na tumeyasema ni kweli tuna ndege zenye uwezo wa kuyahudumia. Kwa mfano kusini mwa Afrika tuna hizo regional jet, hizo Airbus 220 ni regional jet. Ina uwezo wa kwenda mpaka masaa 8 bila kusimama. Yeah, lakini hasa uzuri wake au economics zake zinapatikana kuanzia masaa 5 mpaka 7 hivi.
Okay.
Kwa kuwa na mzigo ambao unatosha kwa kweli. Kwa hiyo tukiangalia hapo tunazungumzia safari za South Africa, Zambia, Lusaka labda na India.
Okay.
Tuna ndege kubwa ambayo ni uwezo wa kusafiri masaa 15 10 bila kusimama. Na tukaangalia hiyo inakwenda wapi, ndio tulikuwa tumeangalia soko la China. Kwa hiyo it's a matter of time. Tulikuwa tuna issues pia za kiuendeshaji, hasa hizo za kurudi kwenye mfumo wa IATA ni muhimu sana. Huwezi ukauza tiketi yako sehemu nyingine kama huko kwenye mfumo huu.
Okay.
Na sasa hivi tupo tayari, system yetu itakuwa tayari imeshaungwa kabisa kwenye mfumo wa kidunia wa uuzaji wa tiketi kufikia tarehe 15 nafikiri ndio itakuwa cut off ya mwezi huu 15, siku mbili zijazo.
15 wa mwezi huu. Maana tunazungumzia siku mbili kutoka leo. Bravious, wakati wetu umetukimbia sana. Tuambie, kwa mipango hii tunaiona wapi ATCL hasa kusaidia uchumi wa taifa la Tanzania?
Nadhani kuna mwelekeo mzuri kama mkurugenzi alivyosema, na ukijaribu kuangalia mipango, shirika la ndege au usafiri wa anga kwenye uchumi ni mkakati, sio sera. Kwa hiyo strategical, sisi wao ni mkakati kwetu. Na kwa mfano unapoangalia maeneo anayoyataja, alivyosema China, alivyosema India, tumezungumza sana kuhusu habari ya utalii. Ukijaribu kuangalia metrics za utalii ni kwamba sehemu ambayo inaibuka kwa kasi kuwa soko la utalii ni Uchina. Na kama tuna vivutio vingi, manake shirika la ndege linapaswa kutarget kule. Lakini biashara ya ndege pia kwa mataifa, kati ya taifa na taifa, inategemea sana viwango vya vipato vya watu, kukua kwa daraja la kati. Sehemu kama India unaona ni sehemu muhimu sana, ama sehemu ya Afrika Kusini. Nadhani ni eneo kubwa. Lakini kidogo tumezungumza habari ya mashirika haya ya kitaifa na jinsi yanavyokwenda. Ukirudi nyuma kwa mfano, ukijaribu kuangalia ripoti za kila mwaka na share ya watu ambao wamesafirishwa na mashirika fulani, utakuta kwamba mashirika ya kitaifa yameongoza listi kama manne au matatu barani Afrika kuliko mashirika mengine. Kwa hiyo utaangalia Ethiopia Airways kwa mfano mwaka 2017 imechukua takriban watu milioni 11.2, Egypt Air imekwenda milioni 8.7 na inafuata kama Morocco. Kwa hiyo ni sehemu muhimu kwa tunapozungumza biashara ya kimataifa. Lakini mwisho sio mwisho kwa umuhimu ni kuhusu uchumi wetu. Na mimi nadhani kabisa biashara ya kimataifa ni eneo muhimu sana katika uchumi wetu. Na hapo unapozungumza kwa mfano sekta kama ya kilimo, sekta ya biashara za kawaida, nadhani ni eneo ambalo tukitumia vizuri fursa hii tunaweza kwenda mbele. Zipo changamoto kama ulivyosema awali, na tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi hapa kabla ya kwanza, yapo masuala ya ushindani kwa mfano wenyewe. Itakuwa ni swala muhimu hasa kwa kuangalia wenzetu wanaotuzunguka. Swala la nidhamu ya kuweza kuendesha, na ajali amezungumza vizuri sana hasa kwenye mashirika kama haya. Na kila wakati utaona ripoti zinaonyesha katika uchumi wa miundombinu, wanapozungumza swala usafiri wa anga, wamezungumza swala la management na nidhamu ya kuweza kuendesha masuala haya. Na nadhani kama haya mambo yatafanyika kama ambavyo yameshaanza kufanyika, bila shaka ile tunachosema uchumi wa biashara ya usafiri wa anga itakuwa na matokeo itegemewa katika uchumi wetu.
Mkurugenzi, wakati wetu umeisha kwa sekunde 30. Mnajiona wapi baada ya miaka 5?
Baada ya miaka 5 sisi tunaongozwa na dira yetu ambayo tunasema kwa sasa hivi tuna mpango wa biashara wa miaka 5 unaisha Juni mwaka 2022, na tunasema tuwe kwenye zero, kwamba Ile hasara ambayo imekuwepo tumeendelea kuipunguza na kufikia mwaka 2022 tuwe tumefika kwenye break even, kwamba tumefikia zero. Tuangalie sasa tunakwenda upande wa nani, upande chanya wa mapato.
Chanya, ndio.
Ya, kwa hiyo ndivyo navyoliona shirika la ndege la Tanzania.
Ambao kwa sasa deni lenu limefikia kiwango gani?
Tumepunguza sana. Nikizungumzia madeni labda nizungumzie kwamba tumewezaje kupunguza hasara ambayo tumekuwa tukikuta. Ya hasara ambayo tumekuta wakati tunaanza ilikuwa inakuwa fikia hadi bilioni 12 average. Kwa hiyo miaka 5 kabla hatujaanza, bilioni 12 kwa mwaka. Kwa sasa hivi nafikiri tuko kwenye bilioni, mwaka jana tulikuwa kama kwenye bilioni 3.8 hasara halisi, kwamba ukiangalia mapato yetu na matumizi yetu. Sasa kuna mambo ya kiuhasibu ambayo mara nyingi watu dokta anaelewa zaidi, ambao anasema is non-financial revenue, no, non-financial expenditure.
Na.
Yes, ambazo ndo zinaingia zikaonyesha hasara inaweza ikapanda juu, lakini ukiangalia hasara halisi ya matumizi na mapato yetu iko kweli inaendelea kupungua.
Mkurugenzi, nikushukuru sana kwa kujumuika nasi katika Mizani ya Wiki hii leo.
Tunashukuru sana.
Naam, tumekuwa naye mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege nchini Tanzania ATCL, Mhandisi Ladislaus Matindi, tukiangazia mwelekeo wa ATCL na namna ambavyo sasa inaendelea kupanua mbawa zake. Twiga anatarajia sasa kutua Afrika Kusini, Johannesburg, wakae tayari, Harare kule Zimbabwe, hali kadhalika pia Lusaka, India, China, nanyi pia wakati wowote mtamwona Twiga huko. Lakini pia nimekuwa naye Dr. Bravious Kahyoza, mchambuzi wa masuala ya uchumi na biashara. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi hii leo.
Asante sana.
Kwa niaba ya mwenzangu Jamal Hashim, naitwa Nordin Selemani, kutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea na wakati mwema kwa.